Yombo, nataka uniambie kipi ulikosa kwangu, nataka uniambie A to Z, imekuwaje paka umeenda kumtongoza rafiki yangu?
Yaani mke wangu sio siri. Yaani hata sijui nimemtongozaje rafiki yako. Shetani alinipitia kwa kweli.
Alafu mwanangu mimi mwenyewe nimefika.
Hey, shwe. Wewe ni mfanyakazi humu ndani. Tukiongea penda nao usiingilie, mdomo mrefu kama kiatu cha bwana harusi. Unataka kusema nini? Hebu tulia kwanza. Umri ushaenda mpaka ladha chakula usikii. Hebu nyamaza.
Yombo, kwa nini umzuie mama kuongea? Nishaelewa kitu mama. Twende chumbani. Sawa mwanangu.
Yaani ukisikia popo kanyia mbingu ndo mimi leo.
Yombo, wewe ni mwanaume gani eh? Inafikia hatua hadi unamtongoza huyu mama mfanyakazi wetu wa ndani. Yombo, haufai kukaa kwangu. Toka kwangu Yombo.
Sasa nani mpenzi wangu, mpenzi kipendwa, nisikilize basi, nitaenda wapi eh? Nilipokuwa nakaa niliondoka nikamwambia mwenye nyumba siwezi rudi kwenye kile kichuguu chake, labda nikirudi nikinunue kile kiwe nafugia kuku hiyo. Sasa mimi nitarudi wapi kipenzi changu kichumba eh?
Nasema hivi sitaki kujua, toka kabla sijakuitia polisi. Kasheshe yangu naijua.
Basi mama usinifokeze sana, naondoka. Sasa ndo maisha gani eh? Hivyo waka watu sasa mimi nitaanzaje kumwambia mtu sina pa kulala? Hivyo waka wanatolea wapi ujasiri wa kuambia watu hivyo nyie? Kumbe mtu ukipitia shida unapitiaga haya mambo. Mimi nitaanzaje kumwambia mtu sina pa kulala?
Ah, samahani kaka, naitwa Dani. Nimekuona umesimama kwa muda mrefu hapa. Nimekuja kukupa fursa. Sisi kampuni yetu tunatoa fursa. Unaweza ukajitengenezea 600,000 kwa wiki.
Unanuka mdomo unawatengeneza 600,000 kwa wiki. Mbona maajabu? Ehe, tunaipataje hiyo pesa sasa?
Ah, mzee wangu process ni ndogo, sio kubwa sana. Inabidi uwe una watu. Nikisema watu ni watu wa matawi. Yaani kwa mfano we mtu mmoja ukatafuta watu wawili, wale wawili wakatafuta watu wawili, wale wawili wakatafuta watu wawili, jumla wakawa sita. Faida zao zinakuja kuingia kwako. Unaweza ukaingiza hata zaidi ya milioni 1 kwa wiki, zaidi ya milioni 2 kwa mwezi. Nategemea na watu wako uliowapata. Kwa hiyo watu ni matawi, na yale matawi ndio yanayokupa wewe pesa na yatakao kufanya uwe mjini kwa sababu ya yale matawi. Kwa hiyo ni kutafuta watu.
Hao watu mnao ofisini au na wewe ndio unawatafuta?
Ah, ndio tunawatafuta.
Yaani kutwa nzima watafuta wao sita na hujawapata. Wewe kutajirika hii wiki ni kazi, utaendelea kunuka mdomo mpaka dunia ipinduke. Haya, kaendelea kupiga domo.
Kama ulivyosema mkuu, naomba niingie ndani kuchukulia kinywaji chochote kile kwa kuwa umechoka madam. Naomba nitakuwaisha kambini. Hebu fanya haraka, nishachoka mimi. Majenerali wananisubiri kambini.
Che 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 che. Hey, jamani, yule si mlembo. Mlembo yule, ugonjwa wangu kabisa. Nawe Mr. watu wasubiri nini hapa? Waka kunishangaa shangaa mimi hapa nimevua nguo. Hebu ondoka bwana. Aise, sijui umeumba juma ngapi jamani, Mungu wangu. Mtoto eleni zimekuchomoza, mtoto uso unang'aa, mtoto miwani kama wachungulia uhai, mtoto uko vizuri, nimekupenda, nimekuelewa. Haki ya Mungu, mtoto umeniweza.
Hivyo unajielewa, umenipenda eh?
Sasa ndo majibu gani? Unamfokea nani hivyo? Wewe useme jibu moja. Sasa unataka kunifokea fokea, mimi ni mwanaume wewe, nitakuchakaza makofi sasa hivi.